Yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kuna wakati ambapo hatufanikiwi kwenye mambo yetu, ni kwa sababu tumelaaniwa. Tumelaaniwa kwa sababu gani? Kwa sababu tunawatumainia wanadamu badala ya kumtumainia Mungu ambaye ametupa hao watu. Tunajua kwamba Mungu hufanya vitu vyote kupitia watu, anabariki watu kupitia watu, anainua watu kupitia watu, anafanya vitu kupitia watu. Ndio maana sijai kuona mtu anasema kwamba niliomba Mungu anipe kazi au niliomba Mungu anipe hela, nikaona mkono wa Mungu kutoka mbinguni umeshuka au umenishushia hela. Sikuona mkono wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni umenishushia debe la unga, debe la mchele, Umenishushia debe la chakula. Bali ulipoomba fedha, kuna mtu ambaye kwa kupenda kwake yeye mwenyewe tu akasema, kijana wangu pokea hii hapa 10,000, kijana wangu pokea 50,000 hapa, 100,000 hii hapa. Yeye mwenyewe kwa kupenda kwake, sio kwamba umemuomba sometime. Na wakati mwingine unaweza ukawa umemuomba, lakini pia ni Mungu mwenyewe anaweza kama amesema na wewe kwamba umuombe mtu fulani, na amesema na moyo wake pia, kwa anatoa kwa kupenda, na alikuwa anajisikia pia kutoa, pengine hajui ampe nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye anayefanya vitu kupitia watu. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya vitu hivyo kupitia watu, maanake kumbe haitupasi sasa kuweka tegemeo letu kwa hao watu, bali tegemeo letu liwe kwa Mungu. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anasema kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kumbe msaada wako hautoki kwa watu, hautoki kwa baba, hautoki kwa mama, hautoki kwa mjomba wala shangazi, hautoki kwa rafiki yako. Msaada wako unatoka kwa Mungu. Ndio maana hujui ni nani atakaye kusaidia, ni nani atakaye kubariki, ni nani atakaye kuinua. Hao unaoona wana uwezo, wana fedha, wana mali, wana vyeo, kama si watu ambao Mungu ameruhusu wakubariki, wakusaidie, wakuinue, watakuwa na mali zao na watazitumia vibaya, watazitumia hata ovyo kuliko kukusaidia wewe, watazitumia hata kwa matumizi mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hajaruhusu hao watu wakusaidie. Ndio maana hawatakusaidia, hata waombe hawatakusaidia. Utamuomba kwa sababu ni ndugu yangu, ni babangu mdogo, ana mtaji mkubwa na biashara nyingi, atanipa nafasi fulani, au atanipa mtaji, au atanisaidia. Unaomba msaada na hakusaidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumaini lako wewe hujaliweka kwa Mungu, umeliweka kwa mwanadamu. Mungu ndiye anayejua nani atakaye kusaidia, nani atakaye kuinua. Ndio maana mara nyingi sana huwa tunaona kwenye nyakati ngumu za mapito, za magumu, wale watu ambao tunawapenda, tunawaamini, tunacheka nao, tunakula nao, watu ambao tunakuwa tunawasaidia wakiwa na shida, hao ndio wanakuwa wa kwanza kutukimbia, hao ndio wanakuwa wa kwanza kutusema vibaya. Wanaanza kusema, ah, nilijua ataanguka tu yule, nilijua atafeli tu, nilijua ataibika tu. Wanakuwa watu wanaokuwa wa kwanza kututangaza kwa ubaya kwa watu wengine, kwa jamii. Lakini wanaokuja